Kiss FM.
Yes.
Ndio,
Sawa, alafu tuna jambo zuri tuliseme kidogo hapa.
ndio, hamna shida.
Sisi hapa bana, unajua Sahara Media ni muunganiko wa Kiss FM, Radio Free pamoja na Star TV.
Ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo leo bana, kwa bahati nyingine nzuri, kama wiki moja nyuma ulikuwa pia Star TV, si ndio?
ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo leo yes.
Tulipata muda pale, tukaribisha, tukawa tumeongea kidogo na tumeinjilisha, tuseme hivyo, kwa njia ya mdahalo.
Ndio. Yes. Amina.
Ndio,
Kwa leo tutakuwa kuna mwendelezo nadhani.
ndio, leo kuna mwendelezo, ndio.
Sawa.
Kwa hiyo tuchukue fursa hii kualika pia watu wanaotusikiliza kupitia Kiss FM kwamba baada ya ile injili ya asili tunaweza tukakutana tena Star TV kuendeleza pale tulipoishia hapa.
Yes. Yes. Amina.
Kwa hiyo unaweza kumwalika jirani yako, rafiki yako, ndugu yako kokote aliko kwamba injili ya asili iko hewani, lakini baada ya saa 1:30 itakapofika saa 2 tena hiyo injili ya asili itakuwa imehamia Star TV. Na
Sawa. Basi wewe ambao unanitegea sikio nadhani hiyo umeisikia vizuri. Kwa hiyo kama mchungaji waga unabarikiwa tu na sauti yake, unaweza ukaenda kumtazama pale baada tu ya yeye kutoka hapa Kiss FM, kuanzia
saa 2 kamili.
saa 2 kamili atakuwa pale Star TV kwa uzuri kabisa kabisa, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu ni familia moja, akitoka hapa anashuka tu chini hapo.
Ndio, ndio.
Si ndio bana? Na mambo yanakaa vizuri. Basi sawa, utanipokea kuanzia hapa na Mungu atubariki.
Amina. Basi hebu tuende moja kwa moja kwenye, kabla tujaendea maandiko, hebu tumuite mwandishi wa hayo maandiko atuongoze, na nikualike kwamba tutasoma kwenye kitabu cha Ezra sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kwa hiyo unaweza kaandaa Biblia yako mahali hapo, Ezra 9:1 mpaka 7 ndipo tutakapotolea somo letu kwa siku ya leo. Basi hebu tuombe kwanza. Baba yetu mwema na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ulituambia sisi ni makuhani, nawe ukatuambia tutoe tunda la Roho katika ukuhani huu mtakatifu wa nyakati hizi za kumalizia. Ndipo na si kwamba utatupaka mafuta na Roho wako Mtakatifu atakuwa pamoja na sisi, tukaweze kufanyika Bwana wapatanishi kati ya sisi, kati ya wewe na watoto wako, na kati ya watoto wako na wewe. Hebu Mungu tupe uvuvie na upako wa Roho Mtakatifu utakaotosheleza kufanya hayo, lakini pia tupe neema ya sisi kupatana na wewe tena asubuhi ya leo. Bariki kusoma kwa neno lako, bariki kusikiwa kwa neno lako, mbariki kila mwenye njaa na kiu ya haki, na zaidi ya yote Bwana tunasihi kwamba utawaponya walio wagonjwa, utawainua walioanguka na kufungua macho ya wasioona Bwana. Ndipo fahamu za watu pia zikafunguliwe kwa neno lako. Tupe neema Bwana ya kuwafikisha watoto wako mahali hapa ambapo kila mmoja atapata ufufuo mpya na atapata uzima wa milele. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jina la Bwana Yesu Kristo lipewe sifa. Na ndugu yetu Demetrius unaweza kutusomea hapo Ezra 9:1 mpaka 7.
Na mambo hayo yalipokwisha kutendeka, wakuu wakanikaribia wakisema, watu wa Israeli na makuhani na Walawi hawakujitenga na watu wa nchi hizi, wamefanya sawasawa na machukizo yao, yani ya Wakanani na Wahiti na Waperizi na Wayebusi na Waamori na Wamoabi na Wamisri na Waamori. Maana wametoa binti zao kuwa wake zao na wake za watoto wao. Basi mbegu takatifu wamejichanganya na watu wa nchi hizi. Naam, mkono wa wakuu na mashehe umetangulia katika kosa hili. Nami niliposikia hayo, nikararua nguo yangu na joo yangu, nikang'oa nywele za kichwa changu na ndevu zangu, nikaketi kwa mshangao. Ndipo wakanikusanyikia watu wote walioyatetemekea maneno ya Mungu wa Israeli, kwa sababu ya lile kosa la watu wa uhamisho. Nami nikaketi kwa mshangao hata wakati wa sadaka ya jioni. Na wakati wa sadaka ya jioni nikainuka baada ya kunyenyekea kwangu, nguo yangu na joo yangu zimeraruliwa. Nikaanguka magotini, nikakunjua mikono yangu mbele za Bwana Mungu wangu, nikasema, Ee Mungu wangu, nimetayari, naona haya kuinua uso wangu mbele zako, mbele zako Mungu wangu, Kwa maana maovu yetu ni mengi, hata yamefika juu ya vichwa vyetu, na hatia yetu imeongezeka na kufika mbinguni. Tangu siku za baba zetu tumekuwa na hatia kupita kiasi hata leo. Na kwa sababu ya maovu yetu sisi na wafalume wetu na makuhani wetu tumetiwa katika mikono ya wafalume wa nchi hizi. Tumepigwa kwa upanga, tumechukuliwa mateka, tumenyang'anywa mali zetu, tumetiwa aya nyuso zetu kama hivi leo.
Jina la Bwana lipewe sifa na Bwana aongeze baraka kwa kusoma kwa neno lake. Basi alikuwa ni Ezra, na Ezra wakati wa huduma yake au wakati wa utumishi wake ulikuwa ni wakati wa Israeli kutoka Babeli kuelekea kwenye nchi yao ya ahadi ambao ni Israeli, na wakati huo ikiitwa Yuda. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi nimelazimika kurudia somo hili kwa sababu wiki jana kulitokea changamoto ya mawasiliano na watu hawakupata vile ambavyo tulikuwa tumekusudia iwe, na baadhi ya watu wakanisihi nirudie, lakini pia na mimi nikaona ni busara nirudie kwa sababu kuna mengi ambayo yalikuwa naamini ni ya muhimu lakini tuliyaruka. Basi hebu tuanzie hapa sasa kuendelea na somo letu, na nilisema na leo tena niseme ujumbe wetu unaitwa Nabii Aliyeona Haya. Nabii aliyeona haya au Ezra nabii aliyeona haya. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kitabu cha Ezra ni kitabu ambacho ni kinaelezea urejesho, ni kitabu cha kurejeshwa. Na kwa kuwa ni kitabu cha kurejeshwa, basi kinafananishwa na kitabu cha Kutoka, kinafananishwa na kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Ezra ni kitabu cha urejesho, kinafananishwa na kitabu cha Kutoka na kinafananishwa na kitabu cha Matendo ya Mitume. Hivyo vitabu vyote, Matendo ya Mitume, Kutoka, ni vitabu vya urejesho. Kurejeshwa kwa nini? Kurejeshwa kwa ibada ya kweli, kurejeshwa kwa ibada ya Mungu. Ilikuwa hivyo kabla ya kitabu cha Kutoka. Israeli walikuwa Misri, na walipokuwa Misri walikuwa hawana ibada halisi ya Mungu, walikuwa ni watumwa wa Misri na hawakuwa na uhuru wowote wa kumwabudu Mungu wao. Ndipo Mungu akamtokea Musa akamwambia, nimesikia kilio cha watu wangu, ninakutuma ukawachukue kutoka mikononi mwa Farao, uwalete kwenye mlima huu, waje waniabudu kwenye mlima huu. Kwa hiyo Musa alifanya zoezi la kuwatoa Misri na kuwaleta mahala ambapo wangeweza kumwabudu Mungu, na hiyo ndio maana ya neno ya maana ya kitabu cha Kutoka, kwamba walikuwa wanarejea kwenye ibada ya baba zao, ibada ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, ndipo walipokuwa wanarejea. Sasa waliporejea, walivuka wakaenda mpaka kwenye nchi ya ulisi wao, na walipofika kwenye nchi ya ulisi wao, Mungu alikuwa amewapa masharti kwamba wanapoenda huko wasishiriki miungu ya Waamori, Wayebusi, Waperizi, Wakanaani na Waanaki na kadhalika, wasishiriki ibada zao. Hayo yalikuwa ni masharti, lakini akawaambia mvunje madhabahu zao, mvunje maeneo yao ya kuabudia, muiharibu na miungu yao muiharibu. Na akaongezea masharti mengine, akawaambia msichukue watoto wenu mkawaozesha kwa hao Wakanaani au Wayebusi au watu wa mataifa mlio wakuta huko. Lakini pia msichukue mabinti zao mkakubali waolewe na vijana wenu na watoto wenu au na nyinyi wenyewe. Msijaribu kuoa wanawake wa huko. Kama ni kuoa, oaneni nyinyi kwa ninyi. Kwa hiyo huo ulikuwa ni mkataba kati ya Mungu na wana wa Israeli. Na walipoingia kwenye ile nchi, kwa muda fulani waliheshimu maagizo ya Mungu, walitii maagizo ya Mungu, walitii mkataba waliokuwa wamewekeana wao na Mungu. Lakini maandiko ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi utaona baada ya kile kizazi ambacho kilitoka Misri Kilishuhudia matendo makuu ya Mungu, kilishuhudia ukuta wa Yeriko ukianguka, kilishuhudia wakipigana na wafalume na falme kubwa kuliko wao na kuzishinda kwa mkono wa Bwana. Kilipoondoka kizazi hicho, kilipolala kizazi hicho, kizazi kilichofuatia hakikuheshimu yaliyoandikwa, hakikuheshimu neno la Mungu. Wakaanza kuishi wanavyoweza kuishi, wakaanza kufanya yasiyofaa. Mungu akawaadhibu, na wakati mwingine akawapa rehema, wakaendelea. Wakaja wafalume. Kulikuwepo na wafalume wema, kulikuwepo na wafalume waovu. Wafalume wema waliwapeleka watu kwa Mungu, lakini baada ya wafalume wema kuondoka, walikuja wafalume waovu kama wakina Ahabu, wakawatoa watu kwa Mungu na kwenye neno la Mungu, wakawaelekeza kwenye miungu ya Baali, miungu ya wakina Yezebeli, miungu ya Sidoni. Na Ahabu mwenyewe akaoa mwanamke ambaye sio Myahudi, akaoa Yezebeli ambaye alikuwa ni raia wa Sidoni. Kwa hiyo ibada, Yezebeli alipokuja akaja na ibada za mizimu, uchawi, ushirikina na miungu, na muda sio mrefu akajikuta ameiteka Israeli yote, na Israeli imeelekea kwenye ibada za miungu. Jina la Bwana Yesu Kristo lipewe sifa. Kwa hiyo basi nataka kusema kitu gani? Yezebeli alifanikiwaje kuwateka? Miungu ya Baali iliingiaje ndani ya Israeli? Mlango iliyopitia ilipitia kwa Yezebeli baada ya Ahabu kuingia tamaa, kumuona yule mwanamke mvaa vimini, mpaka lipstiki mdomoni, mvaa vitopu, misi fulani wa huko Sidoni, akawaka tamaa, akampenda, akaenda akamuoa, na akamuoa kwa masharti. Sharti walilompa Ahabu ilikuwa ni kwamba binti yetu hata abudu miungu yenu, na ili asiabudu miungu yenu inapaswa umjengee jengo la kuabudia ili aabudu miungu yake. Na Ahabu akanogewa na akakubali upumbavu wa aina hiyo. Akamruhusu Yezebeli aingie ndani ya Israeli, ajenge mahekalu ya Baali na aabudu. Sasa dini ya Yezebeli ilikuwa inavutia. Zambi inavutia, zambi inapendeza, inameremeta. Kwa hiyo dini ya Yezebeli ilikuwa inayovutia, inayomeremeta, haikuwa na masharti na sheria ngumu. Wakati dini ya Jehova ilikuwa ina sheria ngumu. Kwenye dini ya Yezebeli watu waliruhusiwa kuingia nusu uchi, waliruhusiwa kuwa wazinzi, waliruhusiwa kuwa matapeli, waliruhusiwa kuwa wauaji, washirikina. Jambo la muhimu tu, mwende kanisani mkatoe sadaka kubwa. Hilo ndio lilikuwa jambo la muhimu kwenye dini ya Yezebeli, mkaiabudie miungu yake, muitolee sadaka za vinywaji, mikate na fedha na dhahabu ukiweza. Lakini baada ya hapo kaishi maisha unayoweza kuishi. Kwa hiyo ilikuwa ni dini nzuri sana kwa akili za kibinadamu na kwa muonekano. Kwa hiyo ilivutia watu wengi sana. Ulikuwa unaweza ukazini na hamna shida, ukaoa ukataliki, hakuna shida. Lakini kwa Jehova hayo mambo yalikuwa hayapo. Kwa hiyo kwa ghafla dini ya Yezebeli ilikusanya watu wengi sana ndani ya Israeli, ikawateka. Na hilo jambo lilikuwa machukizo kwa Mungu. Hata Eliya alipotumwa na Mungu alishindwa kuwageuza, pamoja na kwamba Eliya alikuwa na nguvu za ishara, maajabu, mapigo, bado ilikuwa ni ngumu kuwageuza. Walikuwa na shingo ngumu kutoka huko. Lilikuwa ni jambo gumu sana kuwatoa kwenye dini ya Yezebeli. Watu wanaruhusiwa kuingia kanisani kama leo tu ilivyo. Tuna makanisa ya kina Jezebeli leo tena hivi leo tunavyoongea na wewe yametamalaki. Dini ya Jezebeli imetamalaki, imewaondoa watu kwa Mungu wa kweli. Watu wanaenda kanisani wamevaa vinguo, wanawake wamevaa vinguo vimewabana, utafikiri wamemiminwa humo ndani. Wanaenda kanisani uchi. Mwanamke kavaa suruali kamembana. Achilia tu kuvaa suruali kwamba ni laana kwa mwanamke, kwa sababu maandiko yamesema ni machukizo mbele za Mungu mwanamke kuvaa mavazi ya mpasayo mwanamume na mwanamume kuvaa mavazi ya mpasayo mwanamke. Yaani mwanamke kuvaa suruali kwa kuanzia umeingia kwenye laana. Lakini haiwatoshi, wanaona hiyo laana ya kuvaa suruali kwao ni ndogo, wanaamua kuvaa visuruali vya kubana na vita skin tight hivyo, wanaingia navyo kanisani.
Wanaabudu na hivyo, na watu hawajali, yani wanaona ni sawa tu, ni swala tu la kawaida tu yani. Mungu abariki. Haiwasumbui, yani haisumbui mioyo yao, haihukumi wahubiri, haihukumu wanaoingia mle kwenye ile kanisa, yani hata hawastuki. Hiyo inaonyesha kuna umauti fulani umelipiga kanisa leo. Mwanamke anaingia kanisani, kavaa kimini, kapiga mpasuo mpaka nguo zake za ndani zinaonekana, na anasimama mbele anaimba kwenye kwaya. Yani haistui kitu, yani mioyo ya watu haistuki kabisa, yani ina relax, inatulia, inaona tu ni swala la kawaida kawaida tu. Wahubiri nao ukiwahoji juu ya hilo wanaongea tu maneno mepesi mepesi tu, wanakuambia oh, unafahamu sasa hivi Mungu aangalii mwili, Mungu anaangalia tu roho. Kwa hiyo Mungu ni mambo ya kirohoni. Rahisi namna hiyo tu, yani inaenda namna hiyo tu, na watu wanaona tu ni jambo la kawaida, yani la kawaida eti. Lakini ukweli ni kwamba ni Mungu anaangalia roho, Mungu anaangalia mwili, Mungu anaangalia mavazi.
Amen.
Yani ibada ya Mungu inaangalia mavazi, inaangalia mwili, inaangalia roho. Unasema Patrick, hivyo ndivyo hivyo? Naam, Mungu alipo baada ya Adamu kuanguka, mkutano wa kwanza wa Mungu na Adamu, wa kwanza baada ya anguko la Adamu, Mungu alichokifanya alimvika Adamu nguo. Kama Mungu alimvika Adamu nguo, Mungu anatambua juu ya mavazi.
Amen.
Na ndipo mambo mengine ya kushughulikia roho yakaanza. Lakini utakiwa ujue pia Mungu ndiye aliyesema, Mungu ndiye aliyesema wanawake wavae mavazi ya kujistiri.
Amen.
Sasa alisema wavae mavazi ya kujistiri wakati kwake mavazi hayana mpango. Akili mbovu zinawafanya watu wapuuze maandiko. Akili mbovu zinawafanya watu wapuuze neno la Mungu. Na hizo akili mbovu ni matokeo ya dini za Kijezebeli. Basi hebu tuendelee na hoja yetu. Baada ya hao Israeli kuishi hivyo, Mungu alikuwa akiwabembeleza, akiwageuza huku na huku, akijaribu kuwafanya watubu warudi kwenye mstari. Wao nao wakawa vinyonga, mara wanakubaliana na Mungu, mara hawakubaliani na Mungu, mara wanamuacha Mungu, mara wanajifanya wamemrudia Mungu, mpaka wakati wa nabii Yeremia ulipofika. Yeremia akaja, hata maandiko yanamuita na hata wanahistoria na wateolojia wanakubali kwamba Yeremia alikuwa ni nabii anayelia sana, mpaka wakamuita nabii anayelialia. Alikuwa analia nini? Alikuwa analia kwa jinsi ambavyo Israeli wameliacha neno la Mungu, kwa jinsi ambavyo Israeli hawajali tena sheria za Mungu, kwa jinsi ambavyo Israeli hawamjali tena Mungu wao aliowaokoa na mkono wa Wamisri. Na sasa wameamua kuigeukia miungu ya Astarte, Ashtoreti, Baali, na wamemuacha Mungu wao. Hiyo ikamfanya Yeremia awe ni mtu anayelia kila wakati. Ndipo Mungu akamwambia sasa Yeremia, nafikia mwisho wa kilio chako. Hawa watu nenda ukawaambie na waadhibu. Niliwatoa utumwani kwa mkono wangu, ninawarudisha utumwani kwa mkono wa Nebukadneza, wanaenda kuwa watumwa wake miaka 70. Kwa maneno mengine nawapeleka jela utumwani miaka 70. Ilikuwa ni hukumu mbaya sana. Miaka 70 ni kizazi kizima.
Yeah. Amen.
Mnajua umri wa mtu kwa mujibu wa Biblia ni miaka 70. Kwa hiyo Mungu aliwaambia nawapeleka utumwani kizazi kizima, hilo mbovu yote yenye ukaidi yote ikafia utumwani.
Yeah. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndipo Nebukadneza akaja akawapiga Israeli, akawateka Israeli, akachoma hekalu lao, akalibomoa bomoa, akakamata makuhani na Israeli wote akapeleka utumwani Babeli.
Yeah.
Wakakaa huko utumwani. Sasa ndipo kisa cha Ezra kinakuja kutokea. Wakati ulipofika miaka 70 ilipofika, jina la Bwana lipewe sifa, Ezra 1.
Miaka 70 ilipofika, Mungu aliingiza roho wa wema ndani ya mfalme Koreshi aliyekuwa ndiye mfalme wa Babeli kwa wakati huo. Soma twende 1:1 mpaka 2.
Ezra 1:1. Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi,
Ndiyo. Yaani mwanzoni tu wakati Koreshi anaanza kutawala Uajemi, wakati anaanza kuitawala hiyo Babeli yote.
hili kwamba kwa neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa,
Ndiyo. Kwa hiyo ulikuwa ni wakati wa kutimia kwa unabii ulionenwa na Yeremia.
Bwana akamwamsha roho yake Koreshi
Akaleta roho wa uamsho, akaleta uamsho katika moyo wa Koreshi.
mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote,
Ndiyo. Akatoa tangazo katika ufalme wake wote.
akaiandika pia akisema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda.
Ndiyo. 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 Kwa hiyo Koreshi akasema, Mungu ameniagiza tukajenge, tumjengee nyumba. Mungu wa mbinguni ameniagiza tumjengee nyumba kule Yuda. Kwa hiyo huo ndio ukawa mwanzo wa Israeli tena kurudi, na huo ndio upatikanaji wa kitabu cha Nehemia na kitabu cha Ezra. Soma malizia hapo.
Basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wake Bwana Mungu wake, na awe pamoja naye na akwee mpaka Yerusalemu ulioko Yuda, hakaijenge nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli.
Ndiyo. Ndiyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo Koreshi akawaambia, rudini Israeli, mwende mkaijenge nyumba ya Bwana.
Amen.
Kwa hiyo wakarudi Israeli, Wayahudi wote wakarudi kwao Israeli kwenda kujenga nyumba ya Bwana.
Amen. Amen.
Sasa huko nako kwenda kujenga nyumba ya Bwana halikuwa jambo rahisi. Mapepo ya Wakanani na watu wengine yaliinuka, hawa watu wasijenge. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu aliwapigania na Mungu akawawezesha, na hatimaye wakajenga tena misingi ya madhabahu, wakajenga madhabahu, wakajenga ukuta wa Yerusalemu na wakajenga hekalu lao. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndipo basi niliwaambia inafanana na kitabu cha Matendo ya Mitume na inafanana na kitabu cha Kutoka. Sasa kumbuka, madhabahu ya Wayahudi ya kwanza ilijengwa jangwani kwenye kitabu cha Kutoka, kama ambavyo tunaona madhabahu nyingine inakuja kujengwa kwenye kitabu cha Ezra baada ya wao kutoka. Lakini kitabu cha Matendo ya Mitume kinatuonyesha msingi wa kanisa na ibada ya kweli ya Mungu baada ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo ilianzia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Yaani msingi ya Wakristo ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Injili yote ya Ukristo ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Jina Bwana ipewe sifa. Kumekuwepo na mabishano mengi ya wanateolojia na watu wa kidini. Ni kitabu kipi kilianza, ni kitabu kipi kilifuata, ni kitabu kipi kinastahili kuwa kikuu, ni kitabu kipi kinapaswa kuwa kikuu zaidi kwenye kitabu, kwenye Agano Jipya na kadhalika. Sitaki kuingia kwenye mashindano hayo, lakini nataka tu kuongea kwa nuru ya ufunuo na uongozi wa Roho Mtakatifu. Ukweli ni kwamba injili yote ya Agano Jipya, injili yote ya Agano Jipya ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Na hata hivyo hakipaswi kuitwa kitabu cha Matendo ya Mitume, kinapaswa kuitwa kitabu cha Matendo ya Roho Mtakatifu ndani ya mitume. Jina Bwana pewe sifa. Kwa nini Patrick unasimamia hapo? Nasimamia hapo kwa sababu hii. Kabla ya Roho Mtakatifu kushuka siku ya Pentecost, kulikuwa hakuna kitabu chochote kimeandikwa cha Agano Jipya. Jina Bwana ipewe sifa. Kwa hiyo vitabu vyote vilivyotokea kuandikwa kwenye Agano Jipya ambavyo tunakubaliana Wakristo wote kwamba vimeandikwa kwa uongozi na uvuvio wa Roho Mtakatifu, vimeandikwa baada ya tukio la Pentekoste.
Amen.
Yaani kwa maneno mengine vimeandikwa baada ya tukio linaloripotiwa na Matendo sura ya 2. Roho Mtakatifu aliposhuka ndipo mitume walipokumbuka yote ambayo Yesu alifanya. Roho Mtakatifu aliposhuka ndipo huyo Roho Mtakatifu aliwaongoza mitume na kuwajulisha habari za mambo yanayokuja. Hilo lilikuwa ni agizo la Bwana Yesu, aliwaambia kabla hajafa kwamba atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza kwenye hebu unaweza kusoma Edeme?
Ya.
Usome twende.
Yohana sura 16 mstari wa 12.
Inasemaje?
Hata bado nikali nayo mengi ya kuambia,
Yesu anaongea na wanafunzi wake kabla hajauawa, anawaambia ninayo mengi ya kuambieni,
lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
lakini kwa sasa hivi kuyastahimili nyinyi hamuwezi.
Lakini yeye atakapokuja,
Ila atakapokuja Roho Mtakatifu ndiyo
huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote,
atawaongoza mpaka kwenye kweli yote.
kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena,
Ndiyo yote huyo Roho Mtakatifu yote atakayosikia atayanena,
na mambo yajayo atawapasha habari yake.
na mambo yanayokuja atawapasha habari zake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alipokuja, hii ahadi ilipotimia siku ile ya Pentekoste kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, ndipo Roho Mtakatifu aliwakumbusha ambayo Yesu alifanya huko nyuma, yale Yesu ambayo alitenda. Ndipo kikaandikwa kitabu cha Mathayo, kikaandikwa kitabu cha Marko, kikaandikwa kitabu cha Luka, kikaandikwa kitabu cha Injili ya Yohana. Roho Mtakatifu akaandika hayo kupitia Mathayo, kupitia Marko, kupitia Luka, kupitia Yohana.
Amen.
Ndipo zikapatikana zile Injili 4. Jina Bwana pewe sifa. Roho Mtakatifu huyo huyo akamuongoa Paulo. Hiyo ni sawa sawa? Ndipo Paulo akaandika zile nyaraka za Waebrania, Warumi, Wakorinto, wa kwanza na wa pili, Timotheo na kadhalika. Jina Bwana pewe sifa. Na Roho Mtakatifu huyo huyo akamuongoza Yohana kwenye kisiwa cha Patmo kuandika kitabu cha Ufunuo. Roho Mtakatifu huyo huyo akamuongoza Petro kuandika Petro ya kwanza na ya pili. Roho Mtakatifu huyo huyo akamuongoza Yakobo kuandika waraka wa Yakobo.
Amen.
Kwa hiyo Injili yote ya Ukristo ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Na ndipo basi maandiko yanatuambia hivi, tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Kwa hiyo walioweka msingi wa ibada na msingi wetu wa ibada ni wale mitume 12. Jina la Bwana Yesu Kristo lipewe sifa. Sasa wasoma Biblia, wahubiri na wengineo, hebu turudini sasa kwenye vivuli. Maandiko yanatuonyesha wazi wazi kwamba madhabahu ya kwanza ya Mungu kwa Wayahudi ilikuwa imejengwa na mawe 12, ambao kila jiwe liliwakilisha kabila moja moja. Upande ilikuwa na pande nne, madhabahu ilikuwa na pembe nne, kila pembe ilikuwa na mawe matatu ambayo ni 12, na hayo mawe ndiyo yaliitwa misingi ya madhabahu. Hiyo ni sawa sawa. Na mnakumbuka, naamini wasoma maandiko na nyinyi wahubiri na Wakristo wengine wa kawaida, Eliya alipokuja alikuta hiyo misingi imevunjwa. Kazi ya Eliya aliyoifanya ilikuwa ni kutengeneza hiyo misingi ya madhabahu iliyovunjika. Na maanisha nini? Mpendwa, kama unataka kuhubiri, kama unataka kuwa Mkristo, kama unataka kuwa mtu wa Mungu, ukubali kwamba madhehebu yote kwa majina yao na kwa rangi zao yamevunja misingi ya Mungu, yamevunja injili ya mitume, yameharibu. Niambie dhehebu gani ambalo halijaharibu injili ya mitume? Hakuna hata moja. Na baada ya kuvunja, tunatambua haraka sana roho walionayo. Itahitaji tu upofu kutokuona. Chochote ambacho kinavunja msingi kina mahala kilipoanzia, kina mahala kinakotolea hiyo roho. Roho iliyovunja misingi ya madhabahu ilikuwa ni roho ya Yezebeli na mungu wake Baali.
Yes.
Namaanisha nini, Patrick? Namaanisha hivi, kanisa lolote, mhubiri yoyote, dhehebu lolote ambalo linavunja mafundisho ya mitume lina roho ya Yezebeli, lina roho ya Baali ndani yake, linamwabudu Baali. Sasa kama unadhani naongopa, rudi mitume walivyofundisha. Watakwambia hivi, mtu yoyote Akihubiri injili yoyote tofauti na ile tuliyoihubiri sisi, huyo mtu na alaaniwe. Hiyo ni Wagalatia 1:6, sivyo?
Ndio.
Soma twende.
Nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kuigeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Ndiyo. Ndiyo. Wala si nyingine. Ndiyo, twende. Ndiyo.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri nyinyi injili yoyote,
Ndiyo. Ndiyo. Akihubiri injili hata aje ni malaika, acha mtu malaika akihubiri injili nyingine tofauti na waliohubiri mitume,
yeah. Amen. Amen. Akiwahubiri nyinyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe.
ndiyo, na alaaniwe. Malizia.
Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Hiyo imefunga mpendwa, haina mjadala.
Amen.
Kuhubiri injili nyingine tofauti na iliyohubiriwa na mitume ni laana.
Amen.
Sasa sikilizeni, mitume hawakuruhusu watu waingie makanisani wanaume wakiwa wamevaa suruali chini ya makalio, hawakuruhusu. Mitume hawakuruhusu wanaume waingie kanisani wakiwa wamenyoa denge, hawakuruhusu. Mitume hawakuruhusu wanawake kuhubiri. Mitume hawakuruhusu watu kuuza vipawa vya Mungu. Yaani uombewe kwa pesa, ubatizwe kwa pesa, ufungishwe ndoa kwa pesa, uwe kanyage kanisani pesa, kila kitu pesa. Mitume hiyo injili walikuwa hawana.
Amen.
Mitume hawakukaaga hapo wasubiri kanisa liwategemeze, yaani kanisa liwanunulie unga, kanisa liwanunulie mafuta ya kupikia, kanisa liwalipie kodi ya nyumba, kanisa liwanunulie mafuta kwenye gari, kanisa lifanye kila wanachotaka wao kufanyiwa, liwafanyie, liwanunulie wake zao nguo. Hawakuaga na vitu vya namna hiyo. Mitume hawakuwa navyo vitu vya namna hiyo. Hakuna injili ilihubiriwaga na mitume ya aina hiyo. Lakini leo tunaambiwa wachungaji leo muwanunulie gesi, muwanunulie unga, muwanunulie watoto wao nguo, mlipe karo za watoto wao, mwalipie kodi za nyumba, eti mnasema ni kutegemeza. Hiyo injili ya kutegemeza, kwanza neno lenyewe hilo kutegemeza, mbona hata halimaanishi mnachokifanya? Hiyo injili ya kutegemeza mmeitolea wapi? Ni unafiki, ni wizi, ni injili iliyo kinyume na mitume, ni uyezebeli, ni ubali. Sikiliza, mitume walisema tunafanya kazi kwa mikono yetu ili tupate kitu cha kujikimu na kuwasaidia wahitaji. Isome mpendwa.
Amen. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata.
Anasema mnajua nyinyi sisi, hiyo inatuhusu sisi, kwamba tunajua inavyopasa sisi kuwafuata mitume.
Amen. Amen. Kwa sababu hatukuenenda bila utaratibu kwenu,
Hawakufanya mambo bila utaratibu.
wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure,
Hawakupataga ugali wa bure mitume kama wachungaji wa kisasa wanavyotaka wapewe uchungaji ugali wa bure, maisha ya mteremko kutoka kwa shirika. Wanafanya biashara ya kuwakamua watumishi wa Mungu washirika wao. Hiyo Mungu, watumishi halali wa Mungu wa kweli, misingi yetu inakataa, inasema hawakuwaga hivyo.
bali kwa tabu na masumbufu
Waliishi kwa tabu na masumbufu, ingawa ni watumishi wa Mungu. Ndio.
usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote.
Usiku na mchana walifanya kazi ili wasije wakawa mzigo kwa mtu yoyote. Sasa leo tumekuwa na lundo la wahubiri maombaomba, na wao wanasema wanamtumikia Yesu Kristo yule yule aliyetumikiwa na Paulo, Yesu Kristo yule yule aliyetumikiwa na Petro. Hakunaga mtumishi wa Mungu wa sampuli ya namna hiyo kwenye kitabu cha Mungu.
Amen. Amen.
Hawa ni wauni, wamevunja madhabahu ya Bwana, wametuletea dini ya Yezebeli na Mungu wao Baali.
Amen.
Misingi ikiharibika, maandiko yanaoji, mwenye haki ataonekana wapi? Kwa hiyo mmeharibu misingi ili haki isijulikane. Nawaambia hamwezi. Alishindwa Yezebeli na wakashindwa wakina Ahabu, na nyinyi hamuwezi.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo hii biashara ya kusema mchungaji tumtegemeze haipo kwenye maandiko, na nyinyi mnayoyafanya hayo hamfanyi maandiko, na kwa kuwa hamfanyi maandiko mna hatia ya kuongeza kwenye neno la Mungu, kuweka mambo ambayo Mungu hakuambia mfanye.
Yeah.
Kwa hiyo mna deni la kutubu. Mungu anawataka mtubu, na mimi nawaalika mtubu na mbatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Na nyinyi wahubiri mnaosema maisha yenu ni kutegemezwa na kanisa, mna hatia ya kufundisha uongo na kujipatia masurufu kwa njia ya wizi ya uongo isiyo ya halali.
Amen.
Kwa hiyo mnatakiwa mtubu, muambie washirika wenu kwamba tumekuwa tukiwalemea kitu ambacho maandiko hayajawahi kuturuhusu. Kwa hiyo tunatubu na mtubu, mbatizo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Jina la Bwana Yesu Kristo lipewe sifa.
Amen.
Hebu tusonge mbele. Kwa hiyo basi Ezra alipoingia, kwa hiyo nilikuwa najaribu kulinganisha kitabu cha Ezra na Matendo ya Mitume. Kwa hiyo basi mtagundua kanisa lilijengwa chini ya msingi ya mitume na manabii.
Amen.
Ezra alipoingia akajenga msingi, akajenga hekalu na watu wake waliokuwa nao wakina Zerubabeli na wengineo, na kanisa likasimama, hekalu likasimama, maisha yakaendelea. Ndipo sasa twende kwenye kitabu hicho cha Ezra tena tulipokuwa. Tuanzie mstari wa ngapi ndugu yangu? Wa 7 ni kwa wakati. Haraka haraka, muda nao mshatukimbia.
9:7.
Ezra 1:7, 9:7.
9:7 nasema, tangu siku za baba zetu tumekuwa na hatia kupita kiasi.
Ndio. Mungu abariki. Rudi nyuma kidogo.
Okay, naomba nianzie 5.
Sasa kabla hujasoma ngoja niwaweke sawa wasikilizaji wetu. Kwa hiyo Ezra alipoingia akiwa na moyo mnyofu na uaminifu, kama tu ambavyo mitume walikuwa wanyofu na waaminifu walipoweka misingi, na maisha ya kuabudu yakaanza kuendelea.
Amen. Amen. Amina.
Ghafla Ezra alikuja kustuka kuletewa taarifa, jina la Bwana lipewe sifa, kwamba katika Israeli kuna lundo kubwa sana la watu ambao wanafanya mambo yale yale yaliyowamfanya Mungu akasirike na kuwapeleka Babeli. Mambo yapi? Ezra akaambiwa tena wengine ni wahubiri, wengine ni wazee,
Ndio.
wamejichanganya tena na makahaba wa Kiamori na wa Kiamori na wa Kifilisti na wa Kihiti, wameoa, na si tu wameoa, wengine huko kwa vimada wao wamezalisha na kuzalisha. Ezra aliposikia habari hizo, ndo zimenipa jina la nabii aliyeona aya, au nabii anayeona aya.
Amen. Amen.
Ezra aliposikia habari hizo, moyo wake ulilaluka. Soma twende.
Okay, mstari wa 6. Nikasema, he Mungu wangu.
Hebu anzia juu kidogo, anzia labda 4 wa 5 hivyo.
5 4. Ndipo wakanikusanyikia watu wote walioyatetemekea maneno ya Mungu wa Israeli.
Kuna watu walimwendea Ezra wakiwa naogopa neno la Mungu, baada ya kugundua Wayahudi wenzao wameingia kwenye uovu na mambo yasiyofaa. Tena hebu anza tu, twende, anzia tu mwanzo tusiwe.
Okay. Na mambo hayo yalipokwisha kutendeka,
Yaani baada ya kujenga hekalu na ibada zikaendelea,
wakuu wakanikaribia wakisema, watu wa Israeli na makuhani na Walawi hawakujitenga na watu wa nchi hizi,
wakuu wakamkaribia Ezra, wakamwambia Ezra, watu wa Israeli na makuhani na Walawi hawakujitenga, yani wamekuja na ulimwengu ndani ya nyumba ya Mungu,
wamefanya sawasawa na machukizo yao,
wamefanya sawa sawa na machukizo ya ulimwengu.
yani ya Wakanani na Waiti na Waperizi na Wayebusi na Waamori na Wamoabi na Wafilisti na Waamori.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Bila shaka Ezra anataka kujua huo uovu ni nini. Endelea.
Maana wametoa binti zao
Wakamwambia uovu wenyewe ni huu hapa, hao watu wamechukua mabinti wa hao wa Amori na Wahiti na wengineo, wakawafanya kuwa vimada vyao na wakaruhusu waolewe na watoto wao.
kuwa wake zao na wake za watoto wao. Basi mbegu takatifu wamezichanganya na watu wa nchi hizi.
Ndiyo wamezichanganya. Ndiyo, naam,
Naam, mkono wa wakuu wa makuhani, samahani, narudia, mkono wa wakuu na mashehe umetangulia katika kosa hili.
ndiyo. Anasema kwenye hayo mambo Kitu hicho hicho cha hawa kuoa na kuolewa na kujichanganya kufanya mambo yasiyofaa na Waamori na Wahiti na Wayebusi, kilichoongoza hayo ni mikono ya wazee wa makanisa, ni mikono ya wachungaji, ni mikono ya wahubiri.
Amen.
Hilo jambo lililalua moyo wa Ezra. Ndipo rukia mstari wa 7 sasa, wa 6 na wa 7, twende.
Okay. Nikasema, he Mungu wangu,
Nikasema, Mungu, hapa Ezra yupo kwenye maombi anaomba, akasema, Mungu wangu, nimetayarika,
nimetayari, naona haya kuinua uso wangu mbele zako,
ninaona haya kuinua uso wangu mbele zako.
Mungu wangu, kwa maana maovu yetu ni mengi, hata amefika juu ya vichwa vyetu, na hatia yetu imeongezeka na kufika mbinguni.
Mungu wangu, maovu ni mengi, hata yamefika juu ya vichwa vyetu. Ezra akasema, ninatayarika, ninaona aibu, ninaona haya kwa mambo yanayoendelea. Ninauona uovu wetu umekuwa ni mwingi, kwa sababu kwanza, kwa kuanzia, tunajua tumetoka kwenye kipigo, tumetoka utumwani kwa sababu ya mambo kama haya.
Amen.
Alafu tena watu hawa hawa ambao wangeweza kuwaonya watu wasifanye mambo ya namna hii, ndio mkono wao umetangulia kufanya mambo hayo maovu.
Amen. Yes.
Akasema, ninaona aibu, ninaona haya.
Yes.
Ezra alikuwa ni nabii. Tumeambiwa leo tuna mitume na manabii wa kumwaga kwenye taifa letu, mpaka wameanzisha chama chao cha mitume na manabii, mpaka wamejitengenezea na walezi wao wa mitume na manabii. Tulitarajia hao wanaoitwa mitume na manabii wawe mstari wa mbele kulia na kuona aya inayolikumba kanisa leo hii. Tunamhitaji nabii anayeona aya kwenye kanisa la leo. Yuko wapi Ezra mwingine kwenu nyinyi mnaojiita mitume na manabii? Badala ya kuona aibu, mnaunga mkono uchafu ule ule. Mikono yenu ndio imekuwa mstari wa mbele kulivunja neno la Mungu. Mikono yenu ndio imekuwa mstari wa mbele kuiharibu madhabahu ya Bwana. Mikono yenu ndio imekuwa mstari wa mbele kuliharibu neno la Mungu. Mnatia aibu kama sio kinyaa. Leo nyinyi mnaoitwa mitume na manabii, mnaweka wake zenu wawe maaskofu, mnaweka wake zenu wawe wachungaji, mnaweka wake zenu wawe mashemasi. Ni nani alisema kwenye maandiko shemasi anaweza akawa ni mwanamke? Ni nani alisema kwenye maandiko mwanamke anaweza akawa askofu? Ni nani alisema kwenye maandiko uchafu huu unaruhusiwa? Nyinyi mnaivunja misingi, alafu mnajiita nyinyi ni mitume na manabii.
Yes.
Sina hofu juu ya neno lenu mitume, sina hofu juu ya neno lenu nabii. Nyinyi ni mitume na manabii kweli, lakini wa uongo. Nabii wa kweli, maandiko yalisema roho wa nabii utii roho ya manabii. Inawezekanaje uwe na roho aliyekuwa naye Paulo ndani yako na upinge aliyosema Paulo kwa Roho Mtakatifu?
Yes. Amen.
Wewe ni nabii wa uongo. Maandiko yanasema waziwazi, askofu imempasa awe mume wa mke mmoja. Leo tunashuhudia mitume wanataliki wake zao na wanaoa tena. Hii imeitolea wapi? Leo tunashuhudia leo wanawake wachungaji na wanaume wachungaji wanagawana mbao za kanisa. Mwanamke anaondoka na kipande cha kanisa na mwanaume anaondoka na kipande cha kanisa. Wote wanaitwa wachungaji, huyu kule, huyu huku. Hii imetokea wapi? Mnaona madhara mlioyaruhusu? Leo neno la Mungu linatukanwa. Ukristo kilikuwa ni kitu cha kuheshimiwa, lakini leo Kristo kimekuwa kitu cha kufezeeka, kimekuwa kitu cha kudharauliwa, mpaka wanasiasa wanakanyaga kanyaga leo kwenye madhabahu ya Mungu. Hawana heshima hata kwa watumishi wa Mungu, kwa sababu watumishi wa Mungu wamekuwa mstari wa mbele kujizalisha kwa wanasiasa. Zamani za Biblia ilikuwa mwanasiasa kiongozi wa taifa akimwona mtumishi wa Mungu anakwenda kwake, moyo unadunda, anaanza kujioji maisha yake. Huyu mtu anayekuja kwangu anakuja kuniambia nini nilichomkosea Mungu? Lakini leo wanasiasa wakiwaona watumishi wa Mungu hata hawana wasiwasi, kwa sababu wanajua watumishi wa Mungu wamefuata bahasha. Njaa kali zimewadhalilisha Na kulifanya neno la Mungu litukanwe. Leo watu wa Mungu hata wakitoa matamko hakuna anayeheshimu, kwa sababu watu wanajua nyinyi ni wakora kama walivyo wao wakora. Neno la Mungu limezalilishwa. Soma twende mpendwa, asome.
Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza.
Ndiyo nakusikiza.
Ni neno la kuaminiwa.
Ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Mtu akipenda kazi ya askofu anataka kazi njema. Nyinyi maaskofu mnalaumika kutosha, wengine ni mafisadi, mafisadi wakiiba hela wanaficha kwenye makabati yenu, alafu mnadai nyinyi ni maaskofu. Mnalaumika ovyo kabisa, mnatukanisha neno la Mungu. Endelea mpendwa.
mume wa mke mmoja.
Mume, sio mke, mume. Sijui Biblia ikisema mume wa mke mmoja mnaelewa inachomaanisha? Au kwa vile tumeenda kwenye hiki kinachoitwa transgender, kwamba mwanamume anaweza akawa mwanamke na mwanamke anaweza akawa mwanamume. Ushetani huo msituletee kwenye nyumba ya Mungu. Mungu anatambua mwanamume ni mwanamume na mwanamke ni mwanamke. Hakunaga mwanamume mwanamke, hakuna mwanamke mwanamume. Mungu anajua wa kiume ni wa kiume na wa kike ni wa kike. Sasa nyinyi mnapotuletea wanawake kuwa maaskofu, alafu mnajidai mnaleta unafiki. Mnasema mnapinga ushoga wakati tayari mmeshatengeneza ushoga kiroho. Yaani mmemchukua mwanamke mkampa hadhi ya mwanamume, alafu ukiona mwanamke fulani msagaji mnasema mnamshambulia, wakati kuna msagaji wa kiroho madhabahuni. Semeni mnayomaanisha.
Amen.
Kama mmeamua kumkataa shetani, mkataeni shetani na mambo yake yote. Na kama mmeamua kumfuata Mungu, mfuateni Mungu katika neno lake lote. Mungu hataki wanafiki.
Yes. Amen.
Ikiwa nyinyi ni watu wa Mungu kweli, heshimuni neno la Mungu kweli.
Amen.
Mungu ni Mungu wa neno lake, na neno lake ndiyo haki yenyewe. Maandiko yakasema misingi ikiharibika, wenye haki watapatikana wapi? Mnaanzaje kuwalaumu watu wengine na kuwashambulia watu wengine wakati nyinyi wenyewe hamuheshimu neno la Mungu?
Amen. Amen.
Mnataka haki wakati nyinyi haki ya Mungu hamuitekelezi.
Amen. Amen.
Tulitarajia nyinyi muwe wa kwanza kutekeleza haki ya Mungu, ndipo muweze kuwanyoshea vidole wengine. Au mmesahau maandiko ya Bwana tuliyosema, usiondoe kwanza kibanzi cha mwenzio, ondoa boriti lako kwanza.
Amen.
Mmelivunja vunja neno la Mungu, mmeliharibu haribu neno la Mungu, alafu mnataka watu watende haki, watende wenzie wapi? Wanafiki, mnachuja mbu na kumeza ngamia. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Imempasa askofu awe mume wa mke mmoja.
Amen.
Shemasi je?
Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12.
Ndiyo.
Mashemasi na wawe waume wa mke mmoja.
Mashemasi wawe wake wa mume mmoja.
Wawe waume wa mke mmoja.
Mmevunja misingi. Mmetuwekea wanawake mashemasi makanisani, alafu mnaita hayo ni makanisa ya kiroho. Kanisa la kiroho, kanisa la roho wa shetani. Si myaite tu waziwazi makanisa ya kishetani. Tujue watu wawe na uhuru mzuri wa kuchagua. Hebu ondoeni unafiki wa kuvaa ngozi ya kondoo wakati ndani mbwa mwitu wakali. Maandiko yamesema bila kificho, shemasi ni mume
Wa mke mmoja.
wa mke mmoja. Sasa kama shemasi amefungwa, shemasi tu wa daraja la chini amefungwa kuwa mume wa mke mmoja, vipi mtume na nabii? Anaweza akatupelekea madhabahuni wake wawili watatu na aendelee kuwa mtume wa nabii? Wanafiki, mnakubaliana na upuuzi wa namna hiyo. Sikilizeni, lengo la Mungu kuandika neno lake ni ili watu wasome neno lake walielewe na watoke kwenye ujinga. Tunawaonyesheni maandiko ili muache ujinga, mrudi kwenye neno. Hakunaga mbingu za wajinga. Mungu kwenye zile karama tisa, karama namba 1 ni hekima.
Amen. Yeah.
Kwa hiyo hekima ni ujuzi, ni uelewa wa kujua mambo na kutatua mambo. Tunatarajia mtu yeyote anayesema ni Mkristo, Ukristo wake uanze na hekima. Sasa wewe unatuambiaje una hekima wakati hujui kwamba mwanamke hapaswi kuwa mhubiri? Hekima hiyo umeitolea wapi? Yaani hujui kwamba mwanamke hapaswi kuwa mhubiri, alafu unatuambia una hekima. Hiyo hekima imetokea wapi wakati maandiko yamesema mwanamke asihubiri wala asifundishe?
Hiyo hekima umeitolea wapi? Unasema una hekima hata kubatiza kwenyewe hujui. Hiyo hekima umeitolea wapi? Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu rudini kwenye neno. Neno alikuandikwa ili lichezewe chezewe. Neno, Mungu abariki. Mnazidiwa mpaka na wanasheria wa ulimwengu. Wenyinyi wahubiri wa kisasa mnazidiwa mpaka na wanasheria wa ulimwengu.
Ya, kweli.
Wanasheria wa ulimwengu wanakuambia sheria haipaswi kutomaswa tomaswa. Nyinyi mnaruhusu neno la Mungu ambalo ni kuu kuliko sheria litomaswe tomaswe.
Ya.
Mna mambo ya kujibia. Niwaulize nyinyi manabii, mbona hamuoni haya kwenye mambo ya namna hii? Nyinyi wahubiri wachungaji, mbona hamuoni haya kwenye mambo ya namna hii?
Ndiyo.
Mbona macho yenu ni makavu kama dagaa, hamjuti na kuumia kwa mambo ya namna hii?
Ya, kweli.
Niwaambieni sababu, hamna roho yule aliyekuwa ndani ya Ezra. Mngekuwa na roho yule aliye ndani ya Ezra, mngeungana na Patrick kupiga kelele kwamba madhabahu inaharibiwa, neno la Mungu linanajisiwa, tungeona aya.
Amen.
Hebu oneni aya. Ezra aliona aya akasema, Mungu wangu, ninaona aya, ninaona aibu, ninafedheheka.
Ya.
Watu ambao nimewakusanya waje kukuabudu, baada ya kufika huku wanafanya yasiyofaa. Ninaona aya. Na nyinyi mnaona watu wanafanya yasiyofaa, hata hamuoni aya, hamuoni aibu. Ila tu mnataka mpewe majina ya heshima, baba mchungaji, mama askofu, baba askofu, mtume na nabii. Na unaona hayatoshi, mnataka mjiite manakatapira, mjiite matingatinga, mablu. Yani hata hayo tu mlio, hii ni kuonyesha kwamba ni ya bandia, manake yangekuwa ni ya kweli mngelizika nayo. Kwa nini ujiongezee mambo ambayo ni nani hivi? Ukiwa katapira ukawa bulldozer, tingatinga, ndio nini? Yani inafanya nini yani kwenye ufalme wa mbinguni? Mungu mbona afanyage mambo kwa vitisho? Hebu uwe kile ulicho. Jina la Bwana lipewe sifa. Mhubiri mmoja mwenye hekima mara fulani aliwahi kusema, heri nikawa nyota ndogo inayoangaza mbinguni kwa mwangaza mdogo milele, kuliko kuwa kimondo kikubwa kitakachoangaza mwangaza mkubwa na kisha kipotee milele. Si mngechagua busara hiyo wapendwa? Daudi akasema, jambo moja nimeitaka moyoni mwangu, kuwa nyumbani mwa Bwana. Ni heri hata nikawe jamvi la kukanyagia miguu nyumbani mwa Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Naamini Mkristo yoyote mwenye busara, Mkristo yoyote anayeipenda nafsi yake, anayependa nafsi za watu wake, anayejua wajibu wake kwa Mungu, atakuwa tayari hata kuishi maisha magumu ya kula ugali kwa chumvi au kwa kipande cha limao, lakini nafsi za watu wake na nafsi yake zirejee nyumbani mwa Bwana.
Ya. Amen.
Huyo ndiye mhubiri wa kweli.
Amen.
Yuko wapi Ezra mwingine leo nyinyi kwenu katikati ya hili kundi kubwa la watu wanaoitwa mitume na nabii? Yuko wapi Ezra? Yuko wapi mwenye roho ya Ezra? Yuko wapi anayeweza akaona aya? Ni biashara. Watu hawapo tayari kuambia watu ukweli, kwa sababu wakisema ukweli biashara itaharibika. Ndipo watu wanaona mambo yanaenda mlama, lakini kwa sababu shauku yao ni pesa, watahubiri tu, toa ubarikiwe mbinguni naenda, toa ubarikiwe mbinguni naenda, toa ubarikiwe mbinguni naenda. Mungu huyu mbona aliwahi kutuambia kwenye kitabu cha Samueli sura ya 15 akasema, utii ni bora kuliko dhabihu na kafara. Kama hoja yake tu ni kutoa, angemruhusu Sauli atoe ili Sauli abarikiwe, lakini alimwambia hapana Sauli, kutii ni bora. Samueli ya kwanza kama unaitafuta, ni bora kuliko dhabihu. Sasa nyinyi leo, Samueli iko mbele ya nani ya Waamuzi. Jina Bwana pewe sifa. Sasa nyinyi leo Mnatuletea toa ubarikiwe ambazo hazilingani. Huyu mwanamke huyu kaingia kanisani kwa Mungu, mwili uko nje, watu wanaingia kwenye tamaa, unamwambia toa ubarikiwe. Abarikiwe wakati ameshaingiza nafsi zaidi ya 50 kuzimu. Au hamjui maandiko yalisema mtu akimwangalia mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni. Umeifikia? Umeipata?
Ndio.
Isome twende.
Samueli wa kwanza 15:22.
Ndiyo.
Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana?
Naye Samueli akasema, je? Ndiyo. Ndiyo.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu,
Angalieni. Angalieni, kutii ni bora kuliko dhabihu. Mungu anataka tulitii neno lake kwanza, halafu ndipo tukitoa sadaka zetu tutazitoa kwa mwongozo wa utii.
na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Mungu anataka tuwe wasikivu kwenye neno lake, sio tu kutoa ubarikiwe.
Amen.
Endelea, malizia muda wangu.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi.
Ndi kuasi ni sawasawa na uchawi, kuto kutii neno la Mungu.
Amen.
Wewe na mchawi lenu moja.
Ya.
Nimesikia wahubiri wanakemea wachawi, wanakemea wachawi, wanakemea. Sawa, sina ugomvi na kukemea kwenu wachawi. Endeleeni kukemea, ni jambo sahihi. Lakini maandiko yamesema kama hautii neno la Mungu, wewe ni sawa na mchawi.
Ya.
Hapo ndipo watoto wa mjini wakasema mbwa kamla mbwa. Yaani mchawi anamkemea mchawi.
Ya. Kweli.
Kama wewe hautii, unapoenda kumkemea mchawi, wewe ni mchawi. Mchawi anamkemea mchawi mwenzie, unafiki. Wapendwa, soma wasikie, kutii ni bora kuliko dhabihu. Malizia.
Kwani kuasi ni kama, okay.
Rudi juu kidogo, kutii. Hapo palipokuwa.
Anasema angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu.
Angalieni, kutii ni bora kuliko dhabihu. Kusikia neno la Mungu ni bora kuliko dhabihu.
Amen. Na kusikia kuliko mafuta beberu.
Na usikivu ni mzuri kuliko mafuta ya beberu.
Kwani kuasi
Kuasi neno la Mungu, kutokulitii neno la Mungu
ni kama dhambi ya uchawi,
ni sawa sawa na dhambi ya uchawi.
na ukaidi
Na kulikaidi neno la Mungu, kukaidi, unajua nini? Kusikia neno linakataza na hata hivyo baada ukaendelea kufanya.
na ukakaidi.
Na hiyo inafanywa sana na wale wanaitwa wahubiri wa kike.
Amen.
Wanajua neno limewakataza na hata hivyo bado wanakaidi, wanaendelea. Na hao wachungaji wanajua neno limewakataza wake zao kuhubiri, nao wanakaidi, wanaruhusu wake zao waendelee kuhubiri.
Amen.
Mnajua kwa nini wanafika hapo? Ni kwa sababu ya haya makanisa yanaitwa BMW, baba, mama na watoto. Yaani mchungaji akipata kanisa, mchungaji msaidizi mke wake, mashemasi mabinti zake, waweka hazina vijana wake, kanisa la familia. Sasa anaona akimuondoa mke wake dili itabumbuluka. Nyinyi wachungaji niwaambie tena kwa kusisitiza, makanisa sio mali zenu, kanisa ni mali ya Kristo.
Amen.
Fanyeni kwa wajibu wenu tu, msivuke mipaka ya maandiko. Mkivuka nyinyi ni wachawi, nyinyi ni waasi, nyinyi ni sawa na waabudu vinyago.
Amen.
Malizia.
Na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
Na ni kama ukafiri na kuabudu vinyago. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Mungu.
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Unapolikataa neno la Bwana na wewe unakataliwa, na muda nao umetuishia. Mpendwa, kwa nini ukataliwe? Tii ili Mungu akubariki. Na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu mwema na Mwokozi wetu Yesu Kristo, kwa neema yako tumeweza kusema tuliyoweza kusema. Sasa Baba, tunarudisha tena upande wako. Hebu wewe mwenyewe tena waongoze watoto wako kurudi kwenye neno lako. Waongoze hao wahubiri kurudi kwenye neno. Waongoze hao Wakristo wapendwa wanaotaka neno lako na wanaokupenda wewe kurudi kwenye neno. Na sisi Bwana tujalie kudumu kwenye neno. Baba wa mbinguni, hasa tunapoona wakati wa ujio wako unakaribia, mambo yanazidi kuwa magumu na ulimwengu unaminywa, tujalie utakapominywa sisi tukae upande wako Bwana. Neema yako hebu na istiri, tusije tukawa wa kuwahubiria wengine nasi tukawa wa kupotea. Jalia Bwana kwamba utawabariki watu wa kituo hiki, utambariki ndugu yetu Lui, utambariki kila msikilizaji Bwana, na utatua changamoto zao za kiroho, na wote waliosema hiyo ni kweli na ni amina, hebu wabariki kwa kuwapa shauku za mioyo yao, waponye wagonjwa na uwainue Bwana, imiza mioyo yao watubu na kubatizwa katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Msikilizaji, muda umetuishia. Hata hivyo bado tunayo fursa nyingine ya kuwasiliana na wewe.
Na kujifunza zaidi, unaweza ukatutafuta kwa namba zifuatazo: 0765033887. Narudia tena 0765033887. Hiyo ni laini ya kwanza, unaweza kutafuta kwa hiyo. Na laini ya pili ni 0692784111, yani moja mara tatu, 0692784111. Na Mungu awabariki na muwe na wakati ulio mwema. Asanteni.